Sisi kama mwili wa Kristo, kama kanisa, tusiposimama katika msingi wa kanisa huku juu kama mwili wa Kristo, tutakuwa dhaifu. Ila tukiweza kusimama katika msingi wa kanisa, tutakuwa na nguvu na tutakuwa imara. Amesoma msomaji kwenye Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Amezungumza habari ya wokovu na kufananisha kama ni mbio za mashindano. Kuokoka au mambo ya utumishi ni sawasawa na mtu aliyo katika mbio za mashindano. Anasema na tuwe na saburi, tuwe na uvumilivu katika kutembea, katika kukimbia hizi mbio, tukimtazama Yesu Kristo, yeye ambaye aliyeangalia aibu, akuangalia aibu, akuangalia mateso, akuangalia tabu na mijeledi na shutuma alizopata, bali akaangalia ule utukufu utakaotokana na ile kazi kamilifu ya kidhabihu aliyoifanya. Nguvu yetu kama kanisa ili tuweze kusonga mbele katika utumishi wetu ipo kwenye kumtazama Yesu Kristo, yeye aliye mwanzilishi na aliyetimiliza imani yetu. Yesu Kristo aliona aibu na akapitia mashtaka. Yeye ndio aliyeanzisha safari ya imani yetu na akaitimiliza ile siku aliyokufa na kufufuka kwake. Ndio maana akaitwa ni mwanzilishi na ni mtimilizi wa imani yetu. Katika ufufuo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio msingi wetu upo katika ile kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu kimeshinda mfumo wa uovu wa ulimwengu kupitia hiyo imani. Imani gani? Kila anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo nguvu yetu sisi kama kanisa ni kumtazama Kristo aliye mwanzilishi wa imani yetu. Tunapoamini katika ile kazi ya msalaba, ile kazi ya kidhabihu kamilifu aliyoitoa, ndiyo nguvu yetu ilipo. Kumbuka, imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Kwa hiyo kwa kadiri tunavyosikia neno la Kristo, kwa kadiri kweli ya Mungu inapofunuliwa ndani yetu, ndiyo nguvu ya msingi wa imani yetu inapokuwa inajengwa, na ndiyo tunazidi kushinda majaribu na njia za uovu hapa chini ya jua. Amezungumza kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 pale mpaka 18. Mtume Paulo anaandika tuzivae silaha kamili za Mungu. Ijapokuwa leo makanisa mengi duniani watu wanafundishwa kuvaa silaha za vitu, kutembea na vitu kwenye mapochi na kwenye mifuko. Silaha za kiroho sio vile vitu ambavyo vinavyouziwa watu kanisani. Paulo mtume anaandikia kanisa kwenye Efeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, anasema katika Yesu Kristo sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa Roho mmoja, ambapo katika Kristo Yesu sisi sio wageni tena, mstari wa 19, bali tumefanyika kuwa ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni. Sisi ni wenyeji, sio wageni tena. Anasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Mstari wa 20. Kanisa la Yesu Kristo limejengwa juu ya msingi wa nini? Wa mitume na manabii, ikimaanisha tumejengwa juu ya fundisho la kitume na kinabii, yale ambayo mitume na manabii walioyafanya na kuiandika. Leo ndio msingi wetu sisi wa kusimamia kuhusiana na kile Kristo Yesu alichokifanya, iwe ni agano la kale au agano jipya, yote ambayo mitume na manabii walioyaandika na kuyaweka katika neno la Mungu ndiyo msingi wetu wa kufuata na kusimamia. Nisikize vizuri. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Anasema ninyi, anazungumza na kanisa, ninyi nanyi imefanywa kuwa ni mawe yaliyo hai ili muweze kuijenga nyumba ya Mungu. Kila anayeamini jina la Yesu Kristo amefanyika kuwa jiwe. Kwa pamoja sisi ni mawe yaliyo hai ya kulijenga hekalu la Mungu, kujenga mwili wa Kristo. Amesema kanisa la Kristo limejengwa na msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Kama yeye ni jiwe kuu la pembeni, Biblia imetuambia kwenye waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 5, na sisi tumefanya kuwa ni mawe yaliyo hai kwa ajili ya kulijenga hekalu la Bwana. Kanisa la Mungu leo linajengwa na watu wenye roho ya Mungu ndani yao. Mimi na wewe tumefanya kuwa ni mawe yaliyo hai. Tunategemeana kwa umoja wetu kama kanisa dunia nzima kujenga hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu sio hili mnaloliona hapa lina tiles na carpet. Mungu hakai kwenye hekalu lililojengwa kwa mikono. Anaandika kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 24. Mungu hakai kwenye hekalu lililojengwa kwa mikono. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia kwenye Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 19, akaambia libomoeni ile hekalu aliyojenga baba yenu Suleiman, nami nitalijenga kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Wakamwona Yesu Kristo amechanganyikiwa. Wakasema hekalu baba yetu Suleiman amelijenga miaka 46 na nusu, wewe utalijenga kwa siku 3. Kwa lugha ya kawaida ni kama ni mtu ambaye hajielewi. Mstari wa 21 anasema alikuwa Yesu anazungumza habari ya hekalu lake, yaani kanisa, wale watakaoamini katika Yesu Kristo. Sisi ndiyo nyumba ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Amezungumza Paulo, anasema hamjui ya kuwa nyinyi ni mahekalu ya Mungu. Sisi ndio tunamhifadhi, tunambeba Mungu ndani yetu. Yesu mwenyewe akasema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 23, amesema mtakaponiamini Baba yangu atawapenda. Mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao wapi? Ndani yenu. Leo kila anayemwamini Yesu Kristo, Mungu amefanya makao ndani yake. Ni mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo ndio tunambeba Mungu, tunampeleka Mungu sehemu fulani. Watu leo wanamuona Mungu kupitia mimi na wewe. Tukishindwa kumwakilisha Mungu hivi leo ni kwa sababu tumeamua kutomdisplay kwa watu wasiomjua. Ninaongea na mtu hapa jamani. Wakati fulani Yesu kwenye Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 14 pale, Yesu anauliza wanafunzi wake, huko mtaani wananiita mimi ni nani? Wakasema wanakuita Elia, mwingine nani, mwingine nani? Simoni Bar-yona akasema wewe ni Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu. Yesu akamwambia Simoni Bar-yona, maana jina ya Simoni ni kitu dhaifu. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Simoni, utaitwa Petro. Kigiriki wanasema Petros au Petra, ikimaanisha ni jiwe kubwa, ni mwamba mkubwa. Petros, Petra. Kuanzia leo utaitwa tena kitu dhaifu, bali utaitwa jiwe kubwa, na juu ya mwamba huu, juu ya jiwe hili utalijenga kanisa lako, na malango ya kuzimu hayatashinda. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya msingi wa ufunuo wa neno la Kristo. Kristo Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni, ndiyo msingi wa kusimamia, na sisi tumefanyia kuwa ni mawe ya roho ya kulijenga hekalu la Mungu. Kwa hiyo inategemeana mimi na wewe namna tunavyoungana pamoja ili kumpa Mungu utukufu. Shetani akitaka kuisambaratisha kanisa la Yesu Kristo, ataweka udhaifu kwa kila jiwe lisifae kujenga hekalu. Kumbuka Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni na ndiyo msingi mkuu. Sisi tumefanyia kuwa ni mawe matakatifu kulijenga hekalu la Mungu.
Kuujenga mwili wa Kristo.